Speaker, kwa majina ni one term na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Mr. Speaker, in the book of Hebrews chapter 3 verse 4 inasema hivi, hakuna mtu mwenye alijua kuwa David ataua Goliath. Mwerevu ndo ameshikanisha. Mr. Speaker, hii upuzi na ujinga na ushenzi ya watu kufungua mdomo kusema Sifuna ni mdogo, Sifuna hajatosha kukuwa president. Oh, Sifuna sijui nini. Mnataka Sifuna apatie mabibi zenu mimba ndio mjua ametosha mboga. Mr. Speaker, mimi kitu ninajua ni hivi. Nyinyi watu wa two term, kama mmekosa kitu ya kuongea hapa, mfunge midomo zenu. Uhuru Muigai Kenyatta alisikia tu hiyo wave ya Sifuna. Wakati aliita hiyo jina, ground yote ilitetemeka. Na mimi nataka kuambia hivi ndugu zangu Waluhya, wacheni kuchanganyikiwa. Hii upuzi mnaletewa soda na mkate, mna support sijui na mna support ati Wetangula. Mnabeba mkate na soda, mna support Mudavadi. Mr. Speaker, ni wakati imefika wa jamii ya Kiluhya Waluhya, wacheni kufuata tumbo. Angalieni zile vitu zenye watu wanapitia bwana, si ati mnafuata tumbo. Ground inasema ni Sifuna.
Hebu member order. Oya, what's your point? Unapiga kelele mingi sana.
Naniharibia point ama mkule muongee.
Ah, no. Sawa.
Asante sana Mr. Speaker. Nani, please. Asante sana Mr. Speaker. Mimi ninasema hivi. Mimi nasema hivi Mr. Speaker. Hata Uhuru Muigai Kenyatta alisema na anajua kuwa Sifuna ndio incoming president. Hata Matiang'i mwenyewe alikubali na akasema Matiang'i for president, Sifuna for president. Mr. Watu ni nini?
Oya, Dino.
Mr. Speaker, hata Kalonzo mwenyewe anajua vizuri na alikubali kusupport Edwin Watenya Sifuna. Sasa hizi propaganda zenye mnapiga hizo ni stori za jaba na hizo hatuendi kutolerate. Mr. Speaker, umesema hapa ati utafiti inasema ati sijui Kalonzo, ati sijui Kalonzo for president. My friend, hii Kenya si ya waoga. Sisi tunatembea tukipigwa tear gas, tunatembea tukiomba kura kwa milango, tunatembea tukiomba kura kwa vijiji, na mwanaume mkubwa tu amekaa kwa nyumba, yeye ana watch kwa TV, alafu anangoja achaguliwe president ya huu, president ya nani?
Sawa, order member information.
Hiyo utafiti,
Hii hapa, hii hapa.
Mr. Speaker, inaniuma sana Mr.
Sikiza information.
Speaker. Member mwenye kwa floor huyu wa one term anasema utafiti Mr. Speaker. Hiyo huyo utafiti anashinda akiongelelea hapa ilifanywa kule Ukambani. Haya, alafu the next thing nikikaa chini Mr. Speaker. Huyu anasema ni watu wanasema ni member anasema ni Sifuna Mr.
Member.
Speaker. Mr. Speaker, huyu Sifuna mwenyewe hajawahi simama yeye mwenyewe akasema anataka kitu, lakini mnashinda mkimfanya.
Angalia. Order, order member. Information yenye member ametoa ni right. Proceed.
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi kama Madam Boss, mimi kama Madam Boss, mimi kama Madam Boss chenye najua ni hivi. Sina president mwingine, sina rais mwingine ila ni Edwin Watenya Sifuna. Na kama mutaki Edwin Watenya Sifuna, endeni muingie kwa bahari huko mkufe. Mr. Speaker, nikimalizia, mimi najiuliza hivi, hii Kenya kati ya goons na polisi ni watu wa gani? Ni nani ako powerful?
Kwa sababu tukiangalia vizuri Mr. Speaker, goons wame take over. Goons wame take over. Na the reason why wame take over, maskari wanaona hakuna haja waende wang'ang'ane na mshahara wapewi ya kutosha. Mr. Speaker, ukiangalia askari wetu wa Kenya wanakatwa mpaka pesa ya malaya, mpaka askari pasta. Mr. Speaker, hiyo ni mbaya kabisa. Askari mwenye ni mchungaji. Yes. Askari mwenye ni mchungaji anakatwa pesa ya malaya, Mr. Speaker. That's why unapata saa hizi goons wako na power sana kushinda polisi. Polisi wanaogopa kutoka kuenda kudefend. Ndio maana unaona ati wanasema ati tuliwapea warning ati kule kuna goons. Kwani askari akishaona hapa kuna goons, kazi yake kama askari ni gani? Anafaa kuporomosha ama kufanya nini? Kufukuza hao magoons, na sisi tu tufanye rally yetu, Mr. Speaker. Namaliza nikisema hivi. Kama unajua we ni askari na umeshindwa na kazi, tunaweza fanya shifting. Patia goon bunduki, we ubaki ukue goon. Alafu tumalize story. Na Sunday, Mr. Speaker, tunaenda Meru. Tunaenda Meru Sunday. Tumeongozwa na party leader de facto James Aggrey Bob Orengo. Na tuko na kijana mdogo anaitwa Babu Owino, incoming governor wa Nairobi. Na kama hutaki Babu kama governor, hama, hatukubembelezi. Na tuko na Edwin Watenya Sifuna, kijana mwenye anasimama kwa balcony na anakojoa mpaka huko chini. Asante sana.